Marehemu. Jamani, huyu mtu hata kabla hajafa, tujifunze basi kuyaona mazuri ya mtu hata akiwa hai, sio mpaka anapotangulia mbele za haki, kwa sababu zile sifa ambazo mnazitoa wala hazina maana. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi natamani, yani tuwe na tabia hii moja, tusiwe tu ni watu wa kuangalia mabaya sana kuliko kuyaangalia mazuri. Na hata kama tukitaka kuyaangalia yale mabaya, hebu tuangalie pia katika jicho la uzuri, kwamba tuone amefanya vile, hapana, huenda ikawa labda amekujibu vibaya, huenda ikawa hayupo vizuri, pengine anaumwa, ndio maana amekujibu hivyo.
Na mastresi yake, ana mazonge.
Lakini sasa sisi binadamu, unapofika nyota kwenye jamii fulani, hautoambiwa mazuri kwanza ya eneo lile, hautaambiwa mazuri ya watu katika jamii ile. Utatafutiwa mtu mbaya, utapewa sifa zake mbaya na utaambiwa umwepuke. Kuwa naye makini, yani unamwona yule, aise, kuwa naye makini sana, sio mtu mzuri. Kwanza ana tabia 1 2 3 4 5 6, hizo zote unatajiwa ni tabia mbaya. Wanataka kwa sababu wao wanamchukia na wewe umchukie. Kwa hiyo unajikuta kwenye jamii kuna kopo tu na mwendelezo wa chuki, na mtu mwingine naye anajikuta anakuwa na uadui na mtu ambaye wala hajamkosa, mtu ambaye wala hajamtia matatizoni, kwa sababu tu amepewa hadithi na watu ambao wamewakuta au wenyeji wa eneo hilo, basi na yeye yale anayabeba, yani na yeye anarithi adui. Kwa hiyo jamani, tujifunze.
Ndiyo.
Mimi naamini kabisa mazuri yapo. Yani hata kama mtu ana mabaya 99, lakini yale 99 embu kuna wakati tuyafunike na ili zuri moja, tuseme ah, sawa pamoja na hayo yote, lakini mshikaji anapika na akipika aisee, watu wote mnashiba.
Kweli yapo.
Unajua kuna mtu anaweza akapika chakula kingi na mnakula mshibi. Ah, mshikaji ana mkono fulani hivi wa baraka sana. Yani chakula kinaweza kikawa ni kidogo, ila akipika akiandaa yeye afu akawahudumia ni mnashiba.
Kidogo,
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo yani sio mnakaa tu mwenzangu yule kwa wake za watu yule hodari, na hata akija pale amuoni. Kwa hiyo pia kwa kumsema vizuri yule mtu pia inamtia nguvu na inamsukuma yeye kuyaacha yale mabaya taratibu na kuyatenda mazuri.
Kitabu cha Bobezi, kutokana na unavyosema hivyo, kitabu cha Bobezi kinasema kwamba Kipya hicho ishi nacho.
Kitabu cha Bobezi ndo kipi? Ameandika nani?
Ala mtani. Kitabu cha Bobezi kinasema kwamba kosea usemwe, patia tukae kimya.
Ehe. Ai, mimi sipendi hiyo kitu.
Hatari. Eh?
Aisemi sipendi.
Mimi naona sema kwa hali hiyo.
Yaani mimi sipendi.
Naona kama fresh tu.
Hii ya kukosea umseme? Hapana, ise.
Kwa sababu makosa.
Mimi yani Na wewe pia uko hivyo kwa sababu nakuona.
Nisikize sababu yangu.
Tena wewe na Rita hii tabia hata mkichapia namna vile mnakosoana huwa nawaona.
Ndiyo.
Yaani nyinyi ni wale ambao sijui hata utoto wenu ilikuwa hivi.
Akili ya binadamu, akili ya binadamu huwa inazingatia jambo baya ili isije kurudia tena.
Hapana.
Si ndio?
Amna, kwani sisi binadamu ambao tunazingatia majambo mazuri tukoje?
Na mwisho wa siku kwamba utakaposemwa kwa jambo baya itakufanya uweze kujirekebisha na kujiepusha na wale watu wabaya.
Thubutu. Hivi Kajua anasemaga vipi?
Ehe. Koda.
Yaani hawakusemi kwa lengo la wewe ujifunze. Wanakusema kwa lengo la kukuumiza.